Taasisi ya Afya na Maendeleo ya Jamii, kwa kifupi CHADF. Hii ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali, imesajiliwa kisheria kufanya shughuli zake Tanzania bara kwa usajili namba 3014, yenye makao makuu yake mtaa wa Maduka Manne, Buyombe, wilaya ya Ilemela, jijini Mwanza. Taasisi inajishughulisha na kazi zifuatazo kisheria. Taasisi yetu, jambo la kwanza, inajishughulisha katika kukuza utafiti wa afya na kusambaza matokeo ya tafiti kwa jamii. Lakini pia tunajishughulisha na kuimarisha uhamasishaji wa afya ya jamii juu ya magonjwa ya kuambukiza na yale yasiyo ya kuambukiza. Lakini pia taasisi ya CHADF tunaboresha maendeleo ya jamii juu ya uchumi, utamaduni na mipango ya kijamii. Jambo la nne, tunakuza usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake katika jamii. Na jambo la mwisho, CHADF tunakuza mbinu moja ya afya kwa manufaa ya afya ya binadamu, mazingira, wanyama katika jamii. Mradi huu uliishi muda mrefu hapo awali, ambapo wazo hili lilianza kwa binti ambaye aliishi akiona mama yake akihangaika katika masuala ya afya ambayo yalikuwa yanahitaji elimu ya namna bora ya kujikinga. Hivyo ilipelekea binti huyu kusoma kwa bidii na hatimaye kuja kuwa daktari ili kusaidia jamii katika kujikinga na magonjwa yanayoambukiza na yale yasiyo ya kuambukiza. Lakini pia uelewa kuhusu afya bora. Ndugu mgeni rasmi, wakati tunafanya tafiti kuhusiana na ugonjwa hatari wa kichocho, ugonjwa huu kando kando ya fukwe zilizopo kanda ya ziwa, wengi wa wananchi waliomba kurejeshewa matokeo ya tafiti hiyo pamoja na kupatiwa elimu juu ya kujikinga na ugonjwa huo hatari wa kichocho. Hivyo tulitambua jamii kubwa ya wananchi wa Kitanzania ambazo zinazungumza na kuelewa Kiswahili tu, hazipati elimu au mrejesho na taarifa kuhusu tafiti zinazofanyika kuhusiana na afya bora, namna ya kujikinga na magonjwa, madhara ya ukatili na afya ya akili kwa wote, afya ya mzazi na mtoto. Badala yake jamii zetu zinapata taarifa zisizo rasmi na zisizo na ukweli zinazopelekea kuumwa magonjwa mbalimbali hatarishi kama vile malaria, kichocho, ukimwi, saratani na magonjwa sugu mengineyo.
CHADF nawashukuru mno kwa kazi yao ya leo. Wanataka kuzindua na kuonesha wananchi kwamba wana shughuli ya kuelimisha jamii. Wamezungumzia utafiti wa kichocho. Utafiti wa kichocho uliofanyika ambao leo wana kipeperushi chake ni matokeo ya tabia za uchafu. Watu wameunganisha maji kwenye mto Milongo, maji kutoka vyooni yanaingia kwenye mto, yanaenda ziwani, yanatuletea kichocho. Watu wamefanya utafiti kwamba watu wengi kwenye kando kando ya ziwa wana ugonjwa wa kichocho, lakini ugonjwa wa kichocho unatokana na uchafu. Hatimaye kuna kule ziwani kuna konokono wanahifadhi wale wadudu ambao wanamuuma mtu. Kwa hiyo tukijitahidi kutounganisha maji machafu kwenye mto ili yaende ziwani, tutakuwa tumefanya jambo la usafi.